Hekima ya upinzani wa nchi hii ni upumbavu kwa serikali ya CCM. Kwa bahati mbaya sana, hekima yetu ni tafsiri kwamba ni waoga, ni bahati mbaya, lakini hekima yetu haitolala, itafanya kazi siku zote. Hatuwezi kuwa na watu wazima tumekaa wote hapa tunaona kabisa viashiria vya nchi kuharibika, tunajifanya hatuoni. Na ninyi ndio wazee wetu, mtegemea muone wa kwanza kuona haya mambo kwamba haya mambo yanaharibika. Kwa mfano, tunahubiri mshikamano, tunahubiri umoja, tunahubiri upendo. Na mzangu Makimba alikuja kwenye kamati akasema sasa hivi tuna mpango tulete si kampeni ya uzalendo kwanza. Unawezaje kuwa na uzalendo kwenye taifa ambalo diwani wangu anauawa, kiongozi wangu wa chama anafanyiwa uhuni, mpaka leo kimya? Utaona mfano haya magazeti, jambo hilo hilo likiandikwa kwa ajili ya Mbowe kwa maneno hayo hayo, serikali inakaa kimya, waziri anaona raha, anatulia. Jambo hilo hilo, neno hilo hilo likiandikwa kwa kiongozi wa serikali, gazeti linafungiwa. Huu umoja unatoka wapi? Huu upendo mnaotaka kuhubiri unatoka wapi? Yaani nchi yetu jambo baya, hata hii sheria unasema ya mtandaoni, watu wote ambao wamekamatwa nayo ni watu ambao wanaaminika wanaongea jambo ama wameposti kitu ambacho kinakwenda kinyume na serikali, lakini jambo hilo hilo mtu akiposti wa CCM, jambo hilo hilo usikii shida yote, usikii shida yote. Sasa tutajidanganya hapa, amani amani. Nisikie niwaambieni, nchi zozote zile ambazo mambo yameharibika, hayakuanza tu siku moja mambo yakaharibika. Mambo yanaanza hivi. Wazee mpo hapo, mnaona mambo yanaharibika kwa sababu mnadhani mtakuwa hapo milele, mnaacha mambo yaende, mtaribu nchi yetu ninyi.